Kwa kila siku nakula mlo mmoja. Maisha ya nyumbani sio mazuri.
Chekereni Rashidi ni mwanafunzi wa shule ya msingi Mkwapa iliyopo wilayani Masasi mkoani Mtwara. Yeye ni mlemavu wa mikono, hivyo anatumia miguu kwa shughuli za kila siku nyumbani pamoja na shuleni. Changamoto hii kwa kiasi kikubwa inafanya Chekereni kukata tamaa na ndoto zake, ingawa tayari ana ndoto ya kuwa muuguzi katika hospitali yoyote baada ya kuhitimu masomo yake.
Lengo langu niwe nesi. Naomba serikali nisaidie huko mbele nitakofika.
Licha ya kuwa anafanya vizuri darasani, lakini mazingira yake ndiyo yanamrudisha nyuma. Kuandika kwake kunamfanya akae chini, na mwalimu mkuu wa shule hiyo Burhani Makota anaeleza mazingira yake ya shuleni na nyumbani.
Maisha yao kwa ujumla si mazuri kabisa, kwa sababu wanaishi katika nyumba ambayo ni duni. Upatikanaji wa mahitaji muhimu kama chakula ni magumu. Anapata mlo mmoja kwa siku kwa wastani, ndivyo anavyoishi. Kwa hiyo ni mtoto mmoja ambaye anapata shida kwa changamoto hizo ambazo anakutana nazo.
Mwanafunzi Chekereni Rashidi anaishi na bibi yake Zainabu Isa ambaye kwa kiasi kikubwa ndiye anayempatia mahitaji ya kila siku.
Mimi yote na mimi chooni na mimi mvalisa mimi, mama yake anakaa Kihungutwa, huyo anakaa na mimi, nahudumia mimi.
Hata hivyo, majirani nao wanatambua hali halisi ya Chekereni na hapa wanapaza sauti za kuiomba serikali kumwezesha ili aweze kutimiza ndoto zake.
Kimazingira hajalinganiwa mwenzetu. Kwa hiyo tunaomba ndio serikali endelee kumsomesha vizuri, apate mafanikio mazuri.
Kama serikali ninavyofuatilia, tunaomba msaidie, hali yake sio nzuri.
Juni 16 dunia huadhimisha maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Hivyo mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo kwa kiasi kikubwa yanahamasisha uwepo wa mazingira rafiki kwa wanafunzi yanapaswa kutazama wanafunzi kama hawa, hasa wanaoishi maeneo ya vijijini ambako ndiko kunaonekana kuwa na changamoto zaidi. Ni Haika Kimaro, Mwananchi Digital, Mtwara.